Sasa na tungependa kuanza na wewe utusimulie kuhusu kisa chako, nini haswa ambacho kilikufanyikia?
9. Okay. Hapo awali 2017 nilikuwa na ectopic pregnancy. Ile mimba ambayo inakuja kwa mishipa, na nikapata kuwa my left fallopian tube ilitolewa. Kisha hapo Januari ya 2018 nikajua kwamba niko na mimba tena. Na nilipoenda kwa daktari nikafanywa ile scanning. Maanake walikuwa wamesema ukipata ectopic ni rahisi tena kupata ectopic ingine, so nilikuwa nataka kuhakikisha kila kitu iko sawa. Na nilipofanywa scan niligundua kwamba nilikuwa na expect mapacha. Ile furaha, maswali na kuja na zile news, eh? And I was very excited, eh? Because mimi ni mama watoto wawili hapo awali. Na sasa tena nikaona naenda kupata mapacha. Unaona hiyo excitement, hiyo a whole new experience. Nilikuwa I was looking forward to it. Lakini pale nilipofikisha 29 weeks nikaenda kufanywa scan. Nikapata kwamba huo mtoto mmoja alikuwa ameaga. Na kulingana na scan alikuwa ameaga 23 weeks. Kumaanisha mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa 6 weeks bila kujua mtoto ameaga na bila hata tatizo lolote lile. Nilikuwa naendelea tu na kila shughuli zangu za kila siku. Na hapo daktari wangu alipogundua kile kilikuwa kinaendelea, nilifanywa test mingi sana. Nililazwa hospitali kwa hiyo siku, alitaka kujua haswa ni nini kiini cha mtoto kufariki, ama niko na infection yoyote, wamtoe. So alitaka ku make decision na hawezi fanya hiyo decision bila kufanya hizo test. Nikafanyiwa test and my doctor was not worried for some reason. So alisema kwamba ako na imani ninaweza sukuma, naweza beba hiyo mimba, ndio tupatie huyo mtoto mwingine time akuekue kidogo, manake aliona sitaathiriwa kimwili.
Kwa hivyo hapo walikuwa wamemtoa yule ambaye alikuwa amefariki, bado alikuwepo.
Hapana, hawakumtoa.
Naam. Na alitaka uendelee zaidi.
Alitaka niendelee zaidi, ni mbebe wiki zisongesonge, at least tuone huyu mwingine, tumpatie chance agrow, hata afikishe. Unajua hiyo the lungs are not fully developed and there are so many complications that can occur at that particular time. And since miraculously for me I was not in that much danger. So aliona kuna nafasi kwamba naweza beba ule mtoto tumbembeleze huu mwingine, ndio miezi isonge songe. So lakini na nikabeba hiyo mimba kwa mwezi ingine moja. Ba sasa kile kilifanyika ni kwamba huyu mtoto mwenye alikuwa ameaga, yeye ndiye alikuwa chini. So alianza kudetach from the placenta, akaanza kusonga chini, akaenda kama anaenda kwa cervix, na hapo ndikapata labor. So nikaweza kupata huyu mtoto mwingine at 33 weeks.
Ndio sasa ukafanyiwa upasuaji ili upate hiyo.
Nilifanyiwa upasuaji manake singeenda into labor. Manake huyu mwenye alikuwa amekufa yeye ndiye alikuwa chini. So hawakutaka, na pia risk ni mingi zile.
Naam.
Manake unajua mjui tutapata nini kule ndani, huyu mtoto amekufa kwa wiki 10. So pia amjui kenye mtapatana nayo, so hata hamwezi risk.
Naam.
Manake inaweza toka in pieces, hatukuwa tunajua. So the risk was very high.
Naam.
But my doctor was very Was a very good doctor.
Na sasa hivi yule mtoto ako na miezi 9.
Ako na miezi 9.
Naam, tunakupa pole kwa yule ambaye alifariki na tunakupongeza kwa yule ambaye Mungu amemleta katika maisha yako, na shukran sana kwa kutusimulia kisa chako, kwa sababu ni masaibu ambayo wanawake wengi wanayapitia, na ndiposa tuko na wewe hapa daktari, uweze kutueleza kwanza, tunapozungumza kuhusu pre-eclampsia tunazungumza kuhusu nini?
Asante.
Asante sana kwa kunialika leo kwenye studio. Ugonjwa wa preeclampsia huu ni ugonjwa ambao unaathiri kina mama ambao ni wajawazito peke yao, na huu ni ugonjwa ambao huwa unaanza katika kuanzia kama wiki 20 za mimba.
Naam.
Kiini chake hatujui ni nini.
Naam.
Kwa kawaida wakati ambapo mimba inashika, kuna ile mishipa ambayo iko kwenye nyumba ya mtoto ambayo kwa kawaida hii mishipa huwa inapanuka, lakini kwa kina mama ambao wana huu ugonjwa hii mishipa huwa haipanuki, na mimba ikishika kwenye nyumba ya mtoto damu nyingi sana huwa inatembea kusudi kumlisha huyu mtoto na kadhalika. Sasa ikiwa ile mishipa haijapanuka, ile damu ambayo inatembea kwenye nyumba ya mtoto huwa haipati nafasi. Kwa hivyo hiyo ndio inaleta kitu ambacho tunaita high blood pressure. Alafu baadaye hawa kina mama huwa wanavimba mwili, kitu ambacho tunaita edema, na kwa mara nyingi wanaweza wakapata pia kuna uwezekano wa kuonekana kwa proteins kwenye makojoo ambayo kwa kawaida haitakiwi kuwa hivyo.
Kwa hivyo hivi mwanamke anapokuwa mjamzito anaona akifura mikono, anafura miguu, ni mojawapo ya hizo dalili au hizo ni tofauti?
Ni mojawapo, lakini kwa kawaida kina mama wajawazito huwa wanafura. Lakini kuna kufura tofauti kule, kulingana na kule kuna kufura kwa aina tofauti. Kuna kule kufura kwa kawaida ambapo hakuna high blood pressure na hakuna protein kwenye makojoo. Huko ni kufura kwa kawaida. Lakini kukiwa kuna kufura kwa mwili mzima kwa mfano na kuna protein kwenye makojoo alafu kuna high blood pressure, hizi ndizo ishara ambazo tunaita preeclampsia.
Kwa hivyo ni lazima ziwe pamoja zote, zije kwa pamoja au mtu anaweza kupata moja?
At least anaweza kuwa na mbili au hata moja. Kwa mfano ikiwa high blood pressure imezidi kwa mfano 140 kwa na 90. Ikiwa imefika hapo ama ikizidi, hiyo tunasema tu hata ingawaje kuna uwezekano kwamba asiwe amefura ama asiwe na protein kwenye makojoo, bado hiyo tunaihesabu kwamba ni preeclampsia.
Naam, mtazamaji, tutakuwa tukielimishwa mengi zaidi na wataalamu ambao tuko nao hapa studioni, wageni wetu ambao wako studioni. Iwapo una swali lolote tuelekezee kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN, na tutakuwa tukijibu maswali hayo muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.